السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين بجميع محامده كلها ما علمنا منها وما لم نعلم، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا، حمدا يليق بجلال ربوبيته وكبرياء ديموميته وعزة قدمه، لا نحصي ثناء عليه هو كما أثنى على نفسه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله تعالى رحمة للعالمين وهاديا إلى صراط الله المستقيم. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. تركنا في محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا فاجر وهالك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، بجاهه عندك فرج عنا ما نحن فيه. إلهي لا نسألك رد القضاء بل نسألك لطفا فيه. وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإنك لعلى خلق عظيم. ويقول جل في علاه: بسم الله الرحمن الرحيم، اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. صدق الله العلي العظيم. إخوة الأماجد، الحل الوحيد لمشكلة العالمية هو سيدنا Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Suluhisho ya kipekee katika huu ulimwengu, matatizo tunayaona katika tabaka mbalimbali, ni Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa sababu yeye ndio mursal ila hadhihi al-umma, yeye ndio mtume wa umma huu. Na tumekuwa na darasa hapa ma baina al-maghrib wal-isha, kama wanavyozungumza yafalu Allahu ma yasha, katika lailati sabt tukazungumza maana ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Wanawazuoni wakawa wametofautiana ni mursalun ila man, lakini ni mursalun ila nasi wa mursalun ila aljin, na baadhi ya wanazuoni wakaona mursalun ila almalaika, ni mtume vile vile ambapo malaika pia wanafaa kumwamini kuwa ni rasuli. Ni mursalun ila alhayawanat, baadhi wameeleza ni mursalun ila jamadat, wanyama na viumbe ambavyo havina roho, huwa mursalun ilaihim kafa, kwa viumbe vyote. Kwa hivyo madamu Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam huwa rasulu hadhihi al-umma, fa huwa alhallu alwahid limushkilati alamia, yeye ndo suluhisho ya pekee katika utatuzi wa matatizo ya kilimwengu. Nakumbuka bwana anayejulikana kwa jina la Bernard Shaw, Mwingereza huyu. Wasomi Na watu wazima pengine watakuwa washamsikia. Shawahi kuja pia Kenya hapa. Baadhi wanasema alisilimu. Asema yeye katika makula yake ambayo kwamba ni shahira, maneno yake ambayo kwamba ni maarufu, asema haya matatizo mnayoyaona ulimwenguni, lao Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam atakuja, ataweza kutatua kwa kiasi cha mtu kunywa kahawa kwa kikombe cha Kiarabu. Unajua kofi katika wa magharibi it's a mug, lakini katika ulimwengu wa Kiarabu ni kikombe kidogo sana hivi. Sasa asema kiasi cha mtu kuwekewa gilasi ya kahawa ya Kiarabu anaweza kutatua ulimwengu at that kind of speed. Huyu ndiye Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Waliokuwa na insaf, waliokuwa wako very sincere katika kupekua na kuangalia historia ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, haya ndio baadhi ya maneno waliokuwa wakiyazungumza. Tumetanguliza aya mbili takriban ambayo yanazungumza misingi miwili ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala akitupa taufik tutaangalia misingi hii mbili. Msingi wa kwanza ni kuwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsifia katika Qur'ani akisema, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Nafikiri aya tuliyoisoma, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Hii ndio aya tuliyoisoma kuwa ewe Bwana Muhammad, wa innaka, hizi zote tutakuja kuziona ni adawatu taukid, la ala zote ni adawatu taukid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasukuma maneno ambayo yana msingi wa kukokoteza Kiswahili, yani kukuonyesha haya mazungumzo hayana shaka. Wa innaka, hakika yako wewe Bwana Muhammad, la ala, wallahi uko juu, khuluqin adhim, tabia juu ya juu zaidi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hahitaji kuapa, hahitaji kusema taukid. Maneno yakitoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari yatosha kuwa ni taukid, lakini ni msukumo wa mazungumzo katika alalam, kwa ulimwengu mzima, kuwa huyu Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam ambaye tumemleta ndio alhalul wahid, ndio solution ya kipekee katika ulimwengu, la ala khuluqin adhim, yuko katika maadili na tabia juu zaidi. Hapa wanazuoni wa lugha wanasema kwa nini hawakusema la fi khuluqin adhim? Kwa sababu ni dharfiyan, fi ni dharfiyan, uko ndani ya tabia njema. La, wewe la ala khuluqin adhim, yani zile tabia zinatoka kwako Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, si wewe unachukua tabia njema. La, zile tabia zimesharifika kuwa zatolewa kutoka kwako Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam. La ala khuluqin adhim. Ndipo sasa Sayyidatuna Aisha alipokuwa akiulizwa na baadhi ya masahaba wakimuuliza, ya umma almu'minin, kaifa kana khuluquhu alayhi salatu wassalam, vipi tabia yake, maadili yake yalikuwaje? Akawa na maneno machache tu, kana khuluquhu alquran, kuwa Qur'ani ndio iliyokuwa tabia yake. Qur'ani iliyokataza na yeye amekatazika nayo, Qur'ani iliyoamrisha atakuwa ni wa kwanza kutekeleza. Qur'ani ndiyo khuluqu ya Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndio hata baadhi ya wanazuoni katika kuangalia aya hii wakawa wanasema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana Qur'anan yamshi, alikuwa ni Qur'ani ambaye anatembea. Ukitaka kuangalia maani ya Qur'an, fandhur ila sayyidina Rasulillah, mwangalie Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anavolala, anavoamka, anavofanya mambo yake yote. Kana alquran yamshi. Na baadhi wakasema katika maneno pana zaidi, wanasema alquran alkaun samit, alquran kaunun samit, Qurani ni ulimwengu ambao kwamba uko kimya. No, alquran kaunun natiq, Qurani ni ulimwengu unaozungumza. Wewe ukitaka kujua ulimwengu unavyokwenda na ulimwengu ulivyoumbwa, Soma Qur'an al-Karim, huwa kaunun natiq. Kisha akasema wal kaun huwa Qur'an samit, na ulimwengu ni Qur'ani ambayo kwamba ni samit, imenyamaza. Wan nabiyu sallallahu alaihi wasallam kana Qur'anan yamshi, na alikuwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ndiye Qur'ani inayotembea. Wa innaka la ala khuluqin adhim, Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa yuko juu ya maadili na tabia njema zaidi, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallama tasliman kathira. Tutakuja kuona alulama akiwemo al-Imamu Tirmidhi katika kitabu chake Ash-Shamail al-Muhammadiyya amekusanya baina al-khalqi wal-khuluq. Katika Shamail nayo ni mwenendo na tabia na maumbile ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wengi katika wanazuoni wameshughulika katika kueleza Shamail Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, yani waangalie umbo lake lilikuwa aje, lilikuwa vipi, maadili yake yalikuwa vipi. Na kitabu kizuri kilichoeleza masala haya ni al-Imamu At-Tirmidhi katika Ash-Shamail Al-Muhammadiyya, muqaddima wa Ash-Shamail. Na nilikuwa nasoma kitabu sharhi ya Ash-Shamail Al-Muhammadiyya ambacho kimeshereheshwa na al-Imamu Al-Bajuri, moja katika mabingwa na wanazuoni wa Ahlus Sunnati wal Jamaa na vigogo katika viongozi wa madhhabi ya al-Imamu Shafi'i. Ameeleza kwa uzuri sana, asema hapa kuna tofauti ya khalq na khuluq. Khalq ni maumbile na khuluq ni tabia. Lakini al-Imamu Tirmidhi ameanza kueleza al-khalq, maumbile ya Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam, nywele yake ilikuwaje, macho yake yalikuwa vipi, pua yake ilikuwa vipi, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza ausaf zake katika Qur'an. Alam nashrah laka sadrak, sadru man, kifua cha nani? Cha Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak, dhahru man, mgongo wa nani? Wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wama yantiqu anil hawa, ana hazungumzi isipokuwa ameletewa ni wahi unaotoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ulimi wa nani? Wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kama wanavyozungumza, akaeleza moyo wake, akaeleza macho yake. Qad nara taqalluba wajhika fi samai, uso wake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Hizi zote ni katika shamail. Kwa nini zielezwe viungo katika viungo vya Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam? Ili wewe uweze kuwa na tajassud, uwe na tasawur. Insha Allah taala, kama haukuweza kupata bahati ya kuwa katika masahaba wa Bwana Muhammad waliomuona Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam, na kama anavyozungumza moja katika washair wanazuoni wakubwa anasema, laitahu khassani biruyati wajhin zala an kulli man raahu shaqa'u, natamani lao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angenihusu mimi kwa kuona uso wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, ambapo kila alomuona zala an kulli man raahu shaqa'u, ile shakawa, ule uovu wa mwanadamu ulioweza kupambana na uso wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Fanadhara ilayhim nadhara, kama wanavyozungumza baadhi ya wanazuoni, au awrathatuhum aladala, masahaba waliangaliwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kule kuangaliwa na Mtume Muhammad mubasharatan, awrathatuhum aladala, wakawa as-sahabatu alkiram humul udul, as-sahabatu huwa al-khattu al-hamra, masahaba ni khati nyekundu, ni line nyekundu, it's a red line, huwezi kuicross tu kaanza kuzungumza mambo yako, la. Hawa walikuwa ni wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam. Daraja yao imepatikana vipi? Nadhara ilayhim nadhara awrathatuhum aladala laitahu khassani bi ru'yati wajhin zala an kulli man ra'ahu shaqa. Fanabiyu sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyoelezwa katika Ash-Shamail, anaeleza al-Imam al-Bajuri kuwa al-khalq ni madhhar ambao tunaona sisi, dhahir. Alikuwa vipi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?
Na khuluq ni batin, ndani yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alivyokuwepo. Kwa hivyo shamail ni baina adh-dhahir wal batin, yani umwelewe Bwana Mtume Muhammad uso wake ulikuwa vipi, maumbile yake yalikuwa vipi, angaa pengine na wewe ukapata bakhti katika wale watakaomuota Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na ndiye aliyesema man raani fil manami faqad raani haqqan fa inna shaytana la yatamathalu bi, yule atakayeniota katika usingizi basi huyo amepewa daraja nzuri na ameniona kikweli. Fa inna shaytana la yatamathalu bi, shaytani hawezi kujifananisha na mimi, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Lakini albatin hiya arqa, batin, tabia za ndani za Bwana Muhammad ndio zenye arqa, mashallah. Lakini kwa nini ameanza na khuluq, maumbile yake, kisha baadaye akaangalia khalq, ameanza na khalq kisha akamaliza na khuluq? Baadhi wanaozungumza kama al-Imam al-Bajuri ni kuwa anatuletea uso na mwili wa Bwana Muhammad, tukishamuona tutaweza kuingia katika hadhara al-batinia katika hali iliyokuwa nzuri. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Shika hili moja. Na la pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika sura Al-Alaq, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Kwa hivyo kana kwamba miongoni mwa mambo yanayoweza kutatua matatizo ya ulimwengu ni misingi hii mbili, ambao misingi yote miwili inatoka kwa Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam. Ndiye aliyejisifu akisema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq wa innaka la ala khuluqin adhim, mimi nimetumilizwa ili kutimiza maadili mema, ili kufundisha tabia, ili kufundisha adabu. Adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, mimi nimefundishwa al-adab na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na aliponifundisha al-adab Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa ahsana ta'dibi, akanifanyia uzuri. Na ihsan ni katika al-itqan. Sisi ni umma wa excellent, excellent umma, ummatul ihsan, ummatul itqan. Inna Allaha yuhibbu rajulan idha amila amalan ayutqinahu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda yoyote katika sisi, katika waja, anapofanya chochote akifanye katika hali ya al-itqan. Hauna haja ya kuwa good kama una nafasi ya kuwa better. Hauna haja ya kuwa better kama una nafasi ya kuwa best. Hauna haja ya kuwa best kama unaweza kuwa best of the best. Fanya kiwango unachokiweza. Kama ni swala yako, fanya kwa kiasi unachokiweza, kwa kadri ya juu zaidi. Ni kazi uliopewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, ni amana. Inna Allaha yuhibbu rajulan idha amila amalan ayutqinahu. Sisi ni katika umma wa al-itqan. Na ndio haya mazungumzo mawili ukija kuiangalia, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, na katika maneno mengine ya hadithi anasema innama bu'ithtu mualliman, mimi nimetumilizwa ni mwalimu. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Hapa utakuja kuona innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq ni alhal albatini, suluhisho la ndani, batini yetu. Na ukija kuona innama bu'ithtu mualliman ni alhal, ni suluhisho la kibongo la kiakili, kwa sababu ilmu ndiyo nuru, ilmu ni dhiya. Mtu ambaye kwamba anakuwa katika hali hana ilmu yuko katika dhalal. Na hivi ndivyo umma uliokuwekwa katika alamul jahiliya, walikuwa adhalim, mwenye nguvu ndio mwenye kula ya dhaifu, na hali kadhalika kulikuwa kuna dhulma na dhulma na dhulma, kama alivyozungumza Sayyidina Jaafar ibn Abi Talib alipopambana na King Najashi katika ardhi ya Habasha. Fitna ilipoingia aliletwa mbele katika hadhara, akaulizwa, Akasema ngoja nikuhadithie. Sisi tunamjua Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, nasaba yake, twajua uadilifu wake, tunajua ukweli wake tangu alipozaliwa. Si mtu mgeni kwetu, kwa sababu is not a, yani ni mtu si strange, ni mtu tunajua anapotoka. Na sisi tulikuwa ni watu naakulu maita, tukila maiti, tukidhulumu, tukifanya machafu, tukiabudu masanamu, tukifanya mambo ya kufanya, tulikuwa katika giza. Lakini Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akaja akatuamrisha maadili mema, akatuamrisha na elimu, akatuamrisha na sadaka, akatuamrisha kadha wa kadha. Yote ambayo anatueleza inatutoa katika ulimwengu wa kijahili ukitupeleka katika nuru ya imani ambao ni al-ilm. Kwa hivyo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, miongoni mwa mambo alokuwa anatatua katika mujtama, katika community aliyokuwa akiishi ndani yake, na katika umma ambao kwamba yeye ni mursalun ilayhim jami'an, kwanza ni kutatua matatizo ya batin na vile vile kutatua matatizo ya bongo, ya akili. Ndio aya hii, ikiwa mtasoma pamoja na mimi tukaifikiria vizuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alifanya isti'rad. Isti'rad ni advertisement. Isti'rad ni maonyesho. Lakini maonyesho yenyewe ni maonyesho ambayo kwamba yana mapambo. Wewe unapokwenda kufanya sales and marketing katika wholesales au pengine katika mall au pengine unafanya barabarani, wenyewe wanakuambia lazima uwe ni mtu ambaye kwamba una skills za communication skills. Mazungumzo yako yawe you are choosing words, maneno unayachagua ni maneno gani niyaweke mahala fulani kwa sababu ya kuonyesha bidhaa nilokuwa nayo. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, na bidhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni very expensive. Ala inna sil'ata Allahi aljanna, bidhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pepo. Inna aradna al-amanata ala samawat wal ard wal jibal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha isti'rad, enyi samawat. Taban tunapozungumza the darkness of the universe na tukaingia pengine katika ulimwengu wa samawat, the first heaven, second heaven mpaka mwisho, the darkness of the universe, huu ulimwengu tunaoishi ni dharra, ni sehemu ndogo sana, ndogo sana katika suala linalofungamana na mbingu. Hiyo pengine jua limo ndani wa hakadha, na ardhi ni sehemu nyingine ndogo sana ukija kupima na sayari zingine zilizoko katika alfadha. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anayekusudiwa hapa ni mwanadamu, akataja inna aradna al-amanata ala samawat, mbingu ambavyo ni viumbe vikubwa, wala ardh, na ardhi, waljibal, na majabali. Fa abaina an yahmilnaha, mbingu, ardhi na majabali ambao ndio viumbe vya Mungu Subhanahu wa Ta'ala vizito kuliko hata mwanadamu, vikakataa kuchukua amana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fi hadhihi al-aya, katika aya hii kuna tafasir nyingi, kuna ta'wilat nyingi, wanazuoni wazungumza kadha wa kadha. Baadhi wanazungumza wanasema hadhihi al-amana hiya sirru al-khilafa. Amana hii inayozungumzwa katika aya hii ni ile maana ya ndani inayomaanisha khilafa, inni ja'ilu fil ardi khalifa, kama itakavyokuja baada ya aya hii. Fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan, mwanadamu ndiye alochukua ile amana akaichukua. Kwa hivyo baadhi ya wanazuoni wanasema ni sirrul amana au sirrul khilafa, baadhi wakasema ni alfaraidh, ni hizi za faradhi, swala tano, saumu na mengineo. Kwa hivyo mbingu iliambiwa haya, chukueni faradhi, ardhi chukueni faradhi. Kwa hivyo na jabali lilikuwa linatakana lianze kukimu sala na kuadhini wa hakadha na kufunga wa hakadha katika faraidh, majabali hali kadhalika. Fa abaina an yahmilnaha.
Lakini ibaa hii sio yule aliofanya Iblis. Wa idh qulna lilmalaikati isjudu li adama illa iblisa aba wastakbar. Kukataa si matatizo, lakini tatizo lilikuja hapa wastakbar. Wewe umekataa, thumma tatakabbar, ukawa na kibri. Lakini katika hawa viumbe wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, fa abaina an yahmilnaha, walikataa, wa ashfaqna minha, waliogopa wasije wakakosa kutekeleza amana ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala amewapa. Wa hamalaha al-insan, mwanadamu akachukua ile amana. Innahu kana dhaluman jahula. Aya hii ya tafsiri wa uhakika wa halisia ya mwanadamu katika ulimwengu. Mwanadamu alipochukua amana ya Mwenyezi Mungu, sawa ni sirrul khilafa, ambaye yeye ndiye anatekana awe katika mstari wa mbele kuleta amani katika ulimwengu, kuimarisha ulimwengu, kutekeleza ulimwengu, kusaidia ulimwengu. Yeye mwanadamu ndiye anayeharibu ulimwengu. Yeye mwanadamu amekwenda kinyume na amana aliyochukua kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wakati ule, innahu kana dhaluman jahula. Lakini tafsiri hii tuitafsiri tofauti, eh? Tafsiri yake ni kuwa mwanadamu akafelisha, yani akafail katika kule kuitekeleza ile amana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa matatizo mawili. Kwa matatizo mawili. Tatizo la kwanza, innahu kana dhaluman. Dhaluma ni sigha ya mubalagha ya dhalim. Dhalim katika lugha ya Kiarabu yaweza kuja marra. Ni kama kwa mfano taib. Taib ni mwenye kuleta tauba, lakini marratan. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuwasifia wenye madhambi, taban kullu ibn adam khata, mwanadamu ni mwenye kukosea, no one is perfect. Sasa hivi ukitoka umeswali alhamdulillah, lakini umevuka barabarani utapambana na maviumbe wengine wa hakadha, utajikuta katika madhambi. Wa khairu khata'ina at-tawwabun, wale wenye wanakosea sana, bora wao ni wale wanaokosea sana kisha wakatubia sana. Haikuja taibun, maanake taib ni maratan, umetubia mara moja, alhamdulillah, uko msikitini ya tawab tuba alaina, umetubu mara moja. Ukishatoka khalas, wewe ngoja baada ya mwezi tena au baada ya wiki. La, Mwenyezi Mungu fakhala lahum khil'a almahabba, inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin. Kwa hivyo sisi wenye madhambi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupenda sana, lakini tukiwa na sifa ya nini? At-tawwabun, wenye kurudi sana kwa Mwenyezi Mungu. Kila wakati wanarudi kwa Mwenyezi Mungu zaidi. Na ndio utakuja kuona masahaba walikuwa wakisema, tulikuwa twahudhuria kikao cha Bwana Muhammad wanasma'u fi jalsatin wahida, na anaweza kuwa na vikao zaidi ya moja kwa siku, twasikia tauba na istighfar akthara min 70 mara. Na ndio alikuwa akisema Bwana Muhammad alayhi salatu wasalam, inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marra, na katika riwaya 100 mara. Kuwa Bwana Muhammad analeta istighfari ya madhambi gani? Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, kisha samehewa Bwana Muhammad, hana madhambi, ni maasum, yatosha kuwa ana isma, ni nabii. Kwa sababu miongoni masifa ambao ni lazima kwa manabii ni isma, hawaingii katika madhambi, Mwenyezi Mungu amewahifadhi. Na hii isma kama wanavyozungumza mundhu wilada, Ahlus Sunnati wal Jamaa anasema isma lazima awe nayo tangu anapozaliwa, awe nayo kwa sababu anakuwa ni qudwa, atakuwa ni role model. Wasije wakasema wewe kabla hujaletea utume si ulikuwa kadhaa, wewe kadhaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashamtakasa tangu akizaliwa, ana isma ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha. Kwa hivyo sifa ya at-tawwabun imekuja kwa sifa ya mubalagha, na pia dhaluman, innahu kana dhaluman jahula, yani mwanadamu ni mwenye kuidhulumu zaidi nafsi yake na kuwadhulumu wengine. Kwa nini mwanadamu adhulumu? Kwa nini mwanadamu adhulumu?
Kwa nini mimi nione ardhi pale ya mayatima niende niwanyang'anye? Kwa nini mimi nione haki ya urathi ambao tunastahiki sote kama watoto, lakini kwa sababu nina nguvu niwanyang'anye ndugu zangu? Kwa nini mimi niwe ni mstari wa mbele katika kufanya dhulma? Utakuja kuona dhulma inapatikana mwanadamu anapokosa al-akhlaq. Innamal umamu akhlaquhum ma baqiyat fa inhum dhahabat akhlaquhum dhahabu. Umma, community, nation wanatambulikana na maadili yao, na maadili yenyewe ni tazkiyatul qulub, ni mioyo yao. Kwa hivyo wewe unapokuwa ni dhalim linafsi, kuna idhulumu nafsi yako na unadhulumu wengine pia, ujue ni matatizo ya batin ya ndani yako. Alafu wewe haudhulumu mara moja, dhaluman, wewe umedhulumu, umedhulumu, umedhulumu. Subhanallah, unachokila cha dhulma, unachopeana ni cha dhulma, unachofanya kadha ni cha dhulma. Ule mmoja alikuja mjanja akasema, bana shekhe, bosi wangu bana hatoi, bakhili sana, lakini nimeona kuna mayatima wa hakadha, nafaa niwasaidie. Sasa nina 1 million nimemuibia bosi wangu, lakini lengo langu nene nikasaidie mayatima. Sasa nimekuwa mjanja, mimi nimefanya dhambi moja, nimeiba, lakini nikienda kufanya kheri nitakuwa na thawabu ngapi? 10. Sawa? Kwa hivyo ile thawabu 10 nitakayofanya nitolewe moja kwa dhambi niloifanya mimi. Sijui umeelewa picha. Wewe ameiba ni dhambi moja, sawa? Kwa hivyo yeye anakwenda kufanya kheri, na kheri ukifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man jaa bil hasana falahu ashru amthaliha, mtu akija na jema moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa thawabu 10. Kwa hivyo nitolewe ziwe 9 kwa sababu ile dhambi ya kwanza ifutike. La, la, la. Wewe ulichokifanya ni makosa, na masdar madamu msingi wake ni makosa, hata kutasarruf, kutumia eti kwenda kuwasaidia maskini kwa pesa ya haramu ni haramu. Maskini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaye Mola wao, Mwenyezi Mungu atawaangalia, lakini usiende kuiba kwa sababu unataka kwenda kutekeleza kheri kule. Innahu kana dhaluman jahula, utakuwa unatia dosari katika moyo wako, utakuwa wewe hauna tofauti na mnyama. Kwa hivyo mnyama leo yuko simba anaketi na nyati pale kwa sababu ameshiba, lakini anapokuwa na njaa anasahau kama ni wanyama wenzake, anamvamia, anamla kwa sababu ya kuangalia ghariza yake, kuangalia feelings zake, kuangalia hisia zake. Mimi nina njaa, kwa hivyo sitaki kujali nimepata ni ya halali ni ya haramu. Innahu kana dhaluman jahula, ni matatizo ya kimoyo. Jahula, sifa ya pili ni ujahili, ujinga, kwa sababu leo angejua miamala yake yote anayoyafanya, wama ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, zinakuwa recorded, malaika wana record. Kisha wewe utakwenda mbele za Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akuulize, ya abdi lima ja'altani ahwana an-nadhirina ilaik, ewe mja wangu, kwa nini umenifanya ni katika watwevu wanaokuangalia, umenidharau. Ulipotaka kufanya mambo yako umekwenda ukapanga mipango, ukatumia na mawakili ambao kama mashallah they are very superior, wakaenda akakutetea ili uonekane wewe ni mzuri. Ukaogopa fulani asikuone wewe ni mbaya, ukaogopa fulani asikuone wewe ni mwizi. Lakini unajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muttali'un, ni mwenye kuona yale yanayojiri katika moyo wako. Lima ja'altani ahwana an-nadhirina ilayk, aitwe ya fulan ibnu amati fulan, ewe fulani kijana wa mamake fulani, aletwe ila al-ardh, katika maonyesho, angaliwe accountability yake ya maisha. Laysa bainahu wa baina Allah turjuman, hakuna mtu ambaye kwamba atatafsiri, ni wewe na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Amama al-khalaiq, juu ya viumbe wako wengi. Kwa sababu ya jahala, ya ujinga aliokuwa nayo, hakuweza kuangalia future yake ikoje. Kwa yeye ni mwanadamu, yuko katika ulimwengu, Katika period maalum utakwenda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, utamjibu kitu gani? Haya matatizo ukija kuyatizama leo utakuja kuona yote yamefungamanika katika sifa hizi mbili. Leo ulimwengu, dhahara alfasadu fil bahri wal bar, katika bara na bahari ufisadi umeharibika, uharibifu, lakini yote ni mikono ya mwanadamu. Sisi tumeingia katika maporini, wanyama leo walalamika kwa sababu bima kasabat aidi nnas, samaki baharini bima kasabat aidi nnas, wanyama katika mapori bima kasabat aidi nnas. Kila kiumbe katika ulimwengu wananyosha kidole kwa mwanadamu, innahu kana dhaluman jahula. Lakini suluhisho lake ni kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyoeleza katika aya tulizozieleza mwanzo, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Ewe Bwana Muhammad, tumekutumiliza wewe kwa sababu uko juu ya maadili mema, na kama alivyojieleza, innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq, nimekuja kutoa matatizo yaliyoko katika mioyo ya wanadamu, kuwabadilisha wanadamu kutoka katika sifa ya wanyama kuwatia katika sifa ya malaikia. Mwanadamu anaposhikamana na misingi aliyoletewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malaika wanampa heshima, bali malaika wanakuwa, yani hata katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema khairul bariya. Khairul bariya maana yake mwanadamu aloamini Mwenyezi Mungu akafanya khairat anakuwa ndio kiumbe bora. Ina maana hata katika malaika, hata katika ulimwengu wa malaika wewe unatafawaq, unakuwa katika daraja ya juu zaidi kwa sababu ya tazkiyatul qalb. Moyo wako ndio utakuja kuona katika mlango wa tazkiyatul qalb imeitwa al-ihsan, maratibul ihsan. Ma huwa al-ihsan? Huwa an ta'budu Allah ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Yani wewe ni mtu ambaye unatekeleza maadili yako ya batin, usafi wako wa ndani, mpaka kana kwamba unamwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele yako. Kwa hivyo Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam amekuja ni alhal alwahid limushkilati alalamin. Ulimwengu mzima unatekana umsome Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ili kuweza kuangalia maadili yetu iko vipi. Na sisi tunaojinasibisha na ummatu Muhammad tunatekana tuwe na iktida wa nataasa bi sayyidina rasulillah shay'an fa shay'an. Angalia miongoni mwa sunna zake na hakikisha sunna, kuna sunna za dhahir lakini kuna na sunna za batin. Amali kuna amalu dhahir, kuna amalu batin. Naam, sala ni afdalul ibadat, lakini ni afdalul ibadat katika almukawwan, katika mwili. Lakini iman, tazkia, al-ihsan ndio afdalul ibadat kwa sababu ni moyo, ni moyo wako. Na baada ya kupata hapo, inshallah usikose kuongeza na ilmu ili kuweza kuyajua unayofanya. Na Mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhairi lilkhairi wa'anahum alayhi wafiqna lima tuhibbu wa tarda wa inna alayhi. Sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.